Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Pamoja na shukurani hizi, mwaka 2017 Waziri Mkuu alifanya ziara jimboni Mtama katika kata ya Mtama na Majengo ambayo ina idadi ya watu wengi sana na mpaka sasa tuna zahanati. Alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya. Sasa je, serikali haioni umefika wakati wa ahadi hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itekelezwe?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Nape Nnauye na wananchi wake wa Mtama, jimbo la Mtama, kwa kazi kubwa walioifanya ya uimarishaji wa kituo cha afya cha Mnazi Mmoja na hali kadhalika ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumewapelekea fedha. Lakini tukijua wazi kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ahadi sehemu hii, ni jukumu letu la serikali kwamba tutafanya kila liwezekanalo maeneo yote ambayo viongozi wetu wa kitaifa wametoa ahadi tutaweza kuyashughulikia sambamba na hilo. Hata kule mkoani Kigoma kwa Peter Serukamba kuna scenario kama hizo zote tutaenda kufanya kazi kwa kadri tutavyokuwa tumejipanga, hakuna shaka.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwa nini kituo cha afya Nemba ambacho ni kipya na ujenzi umekamilika hakianzi kutoa huduma?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Mukasa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba kule kwake kulikuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana tulianza na ujenzi wa kituo kile cha afya cha Nyakanazi, lakini kazi kubwa inaendelea na tunaenda ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tumejenga vituo vya afya 352 na vituo hivi tumeshaanza kuhakikisha kwamba vingine vinapata fedha, vinapata vifaa na hali kadhalika. Hivi sasa tunawasiliana na wenzetu MSD katika vile vituo vyote ambavyo tumekamilisha vifaa viweze kupatikana na kupeleka wataalamu wetu, kwa lengo kubwa ni kwamba vituo hivyo viweze kufunguliwa. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Oscar, wala usiwe na hofu, kituo kile kitafanya kazi vizuri kama ulivyopigania bungeni na wananchi wako watapata huduma vizuri bila mashaka. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Bagamoyo naomba sasa swali langu namba 17 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo ya kupandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuwa halmashauri ya mji yaliyowasilishwa kwa barua yenye kumbu namba CAB .51 mkwaju 222 mkwaju 01 mkwaju 56 ya tarehe 23 Januari ya 2019 kutoka Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, maombi hayo yalichambuliwa kulingana na mwongozo wa kuanzisha maeneo ya utawala wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo ilikosa vigezo viwili muhimu ili kuiwezesha kupandishwa hadhi kwa halmashauri ya mji. Vigezo vilivyokosekana ni kukosekana kwa mpango kabambe wa uendeshaji wa mji, yaani master plan, na eneo lake lililopimwa kuwa na chini ya asilimia 75. Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani amejulishwa kwa barua yenye kumbu namba CCB .132 mkwaju 394 mkwaju 01 B mkwaju 30 ya tarehe 14 Machi 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutoa ushirikiano kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Pwani wakati wote wa jitihada zao ili kukamilisha vigezo ili kuwezesha Bagamoyo kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya mji. Asante.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa fursa hii ya kuuliza swali moja la nyongeza, na nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri kwa kutambua kwamba tangu mwaka 2005, miaka 14 sasa, wakati ambapo Bagamoyo ilipewa hadhi ya mamlaka ya mji mdogo, uongozi na wananchi wa Bagamoyo wameendelea kupambana kutekeleza vigezo 12 vya kupandisha hadhi Mji ule kuwa halmashauri ya mji, na mpaka hivi sasa imebaki vipengele hivyo viwili, kimoja cha master plan, kingine cha upimaji. Sasa tutaendelea kupambana na hiki cha master plan, lakini upimaji wa ardhi ni swala ambalo linahitaji gharama kubwa, na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo haina vitendea kazi vya upimaji wa ardhi hivi sasa, haina vyombo kwa ajili ya upimaji wa ardhi. Je, swali langu, serikali ina kauli gani kuweza kuisaidia halmashauri hii ambayo imepambana miaka 15 sasa kwa ajili ya kuweza kupata hadhi?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa, yeye na viongozi wake na wenzake na mwenyekiti wa halmashauri waliweza kufika ofisini mara kadhaa katika jambo hilo, na tunafahamu kwamba juhudi kubwa inafanyika na pia ni azma yetu kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana kipaumbele tuweze kuyafanyia kazi. Katika jambo hili naomba niseme wazi kweli tumekuwa na changamoto katika suala zima la upatikanaji wa vifaa, lakini hata hivyo niwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano mkubwa tunaoendelea kuufanya. Hivi sasa halmashauri mbalimbali zitaweza kupata vifaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa vya upimaji vinaweza vikapatikana, na tukumbuke wazi hata katika bajeti ya Wizara ya Ardhi jambo hili walilainisha wazi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa kwamba serikali inalichukua hili kwa uzito mkubwa sana kuhakikisha halmashauri zetu zinawezeshwa kuhakikisha zinapima maeneo yao kwa urahisi zaidi. Asante.